Sawa. Hivi nikuulize swali.
Ndio.
Mimi na wewe tuna muda gani kwenye mahusiano?
Tuna miezi 6.
Miezi 6.
Ndio.
Kwa hiyo miezi 6 yote hiyo tumeishi baby, si ndio?
Ndio.
Yaani mimi ningekuwa ni mgonjwa, wewe ungenijua tu au ungeniona lazima.
Tunaonana hapa ni kwa muda tu. Mimi sijui unapokuwa nyumbani labda unatumia dawa.
Kwa hiyo naumwa.
Si maanishi najuaje kama unatumia dawa? Eh? Kwa nini upimi?
Sipimi mimi baby.
Sasa
Mimi sipimi.
Sasa upimi kwa ajili ya nini? Sasa hivi naomba nikuulize swali. Hivi wanandoa wanapoanza ndoa yao huwa hawapimi?
Wanapima.
Sasa kama unajua wanapima, kuna tofauti gani na hapa?
Mimi nimesema sipimi. Samahani, simama, nataka nipokee simu. Halo? Niambie kipenzi changu. Nije nyumbani? Kuna surprise? Surprise gani? Ila mimi kuna sehemu nilikuwa naenda. Okay, basi sawa, nakuja. Nakuja sasa hivi, nakuja sawa. Haya. Kaka samahani, geuza pikipiki.
Jamani, unaingia bila hata hodi.
Sasa nipige hodi nyumbani kwangu jamani.
Karibu bwana.
Asante.
Mambo. Sasa wewe nakupigia simu, ulikuwa unaenda wapi? Na mbona hujaaga?
Babe, yaani nilijua kabisa nitaenda lakini nitarudi. Kwa hiyo ningekwambia.
Sasa hivi kama umeshafanya mambo yako afu ndio uje uniambie hivi inawezekana kweli?
Ah, mambo gani?
Wewe bwana, unatakiwa uage. Eh?
Hamna bwana, mwanangu, ningekwambia tu lazima.
Kweli?
Ningekwambia usingenikubalia.
Kweli? Hapana, mimi ningekubali, wewe sikubalia. Eh? Haya, karibu.
Naona kweli surprise. Paka vinywaji.
Kabisa. Kabisa. Yaani hapa kuna vinywaji kama unavyoona, kuna vinywaji hapo. Na hivi vinywaji mimi najua kabisa ninavyovitumia. Karibu sana. Karibu bwana. Karibu. Kaa sasa jamani, kunywa.
Pia nini kwani?
Sasa kunywa kwanza kinywaji, alafu hebu kaa kwanza, hebu kaa. Kaa kwanza. Sasa Unasema vipimo vya nini? Si wanapima watu kujua afya zao. Halafu unapoenda kuuliza, uchoze kidogo. Baraka hii nimekuandalia jamani. Sema hivi ni nini kwa sababu viko viwili. Sawa.
Sasa yani hapa vimepata nini hapa?
Aha, hivi ni vipimo vya HIV. Eh?
Kwa hiyo baby,
Wanapima kujua afya zao.
Kwa hiyo baby, ina maana mimi hauniamini, si ndio? Kwa hiyo kipindi chote hicho ambacho mimi naye tumeishi, kumbe yani mimi niko naishi naye, kumbe mwenzangu hauna imani na mimi, si ndio? Yaani mimi nakuamini lakini wewe hauna imani na mimi hata sumni. Kwa nini?
Subiri. Mimi hii nyumba kama unavyoiona iko peke yake. Nataka twende kwenye ndoa. Sawa? Tuingie kwenye ndoa. Na ndoa siku zote inahitaji familia. Na familia tunamaanisha ni watoto. Watoto ambao tuko nao lazima tujue afya zetu.
Sawa. Hivi nikuulize swali.
Ndio.
Mimi na wewe tuna muda gani kwenye mahusiano?
Miezi 6.
Miezi 6.
Ndio.
Kwa hiyo miezi 6 yote hiyo tumeishi baby, si ndio?
Ndio.
Yaani mimi ningekuwa ni mgonjwa, wewe ungenijua tu au ungeniona lazima.
Tunaonana hapa ni kwa muda tu. Mimi sijui unapokuwa nyumbani labda unatumia dawa.
Kwa hiyo naumwa.
Si maanishi. Najuaje kama unatumia dawa?
Yes.
Eh? Kwa nini upimi?
Sipimi mimi. Mimi sipimi.
Sasa Sasa upimi kwa ajili ya nini? Sasa hivi naomba nikuulize swali. Hivi wanandoa wanapoanza ndoa yao huwa hawapimi?
Wanapima.
Sasa kama unajua wanapima, kuna tofauti gani na hapa?
Mimi nimesema sipimi.
Hutaki kupima. Kwa ndoa huitaki.
Ndio naitaka.
Sasa which is which? Ndoa unaitaka, kupima hutaki. Sasa shida ni nini?
Kwa nini sasa lakini yani wewe itakuwa wewe ndio una makando kando mengi. Yaani wewe una makando kando mengi. Kwa hiyo unaweza kujishtukia. Yaani mimi yani sitaki.
Hivi kama mimi ningekuwa na makando kando ningeamua kupima sasa. Mimi si ningejua ndio ningekataa kupima. Yaani mimi ndio ningekataa kupima sasa. Kwa sababu sinajua na makando kando. Sasa kwa nini nijiingize kwenye mtego mwenyewe? Yaani jitege mwenyewe. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Alafu mbona ni kitu ambacho ni rahisi tu? Eh? Kwani kupima kuna kitu gani? Kuna tatizo gani? Kujua afya yako. Au wewe ndio una makando kando sasa au kuna kitu ambacho unacho? Kwa nini uogope na kwa nini ushtuke? Hivi kuna vitu vya kawaida sana.
Mimi sina makando kando. Sina makando kando yoyote. Yaani lakini kwa hivyo vipimo ambapo umeweka hapo ni dalili ya kwamba mimi na wewe, yaani wewe mimi hauniamini. Hata kama tukiingia kwenye ndoa, bado utakuwa unaendelea kuto kuniamini vile vile.
Hivi huu utaratibu unaokuambia mimi ni kwako ni mgeni au kila wanaoingia kwenye ndoa huwa wanapima HIV?
Wanapima.
Aha, sasa kumbe tuko pamoja sasa. Hapa ni kwamba hatujasubiri pale tuvae shela au mchungaji yuko pale, sio ndiye kwamba ndo atupeleke kupima. Tunataka tupime mimi na wewe tujue kabla tujaingia kwenye swala la pili hilo. Eh?
Naomba niende chooni.
Eh?
Chooni wapi?
Chooni tena mama yangu. Hey. Ha, jamani mpenzi wangu. Choo wewe ukifahamu kweli humu ndani kweli? Choo ukifahamu kweli kabisa, ukifahamu choo humu ndani. Naomba nikusaidie mama. Mlango ule pale kila siku unaopita. Na simu utakwenda nayo? Ha? Jamani. Nimefikiria, nimewaza kwa kitu kizuri kwamba tuingie kwenye ndoa sasa. Tujue afya zetu. Hai kali, siye kusikia.
Yaani shoga yangu jana nilikuja kwenu sijakukuta, ulienda wapi?
Yes, nilikutambulisha shemeji yako. Nimelala huko huko.
Shoga umeisha. Yule ndo shemeji?
Si nimekutambulisha jana.
Yaani jana tu nilikuja kukuambia shoga yangu yule bwana kaasirika.
We Bahati wewe. Tema mate chini Bahati.
Sitemi mate chini wala juu. Yule bwana kaasirika. Uliza mtaa mzima huu wanamjua.
Umeyapata wapi Bahati wewe?
Weka hapo hapo.
Ujue maneno ni mazito sana.
Sisi ndo wazawa hapa mtaani. Sisi tumezaliwa hapa, tumekulia hapa. Yule bwana akasirika, kafiwa na mke wake kwa ugonjwa huu wa ukimwi. Mke wake katangulia, yeye ndo kabaki.
Wewe acha masiara Bahati bwana.
He, sasa mimi nikulete masiara ya nini? Wewe unafikiri yule bwana mimi hajanitongoza? Na uzuri huu asinitongoze? Kashanitongoza hapa mtaani, nimemkataa. Wewe unafikiri zile pesa zake sizitaki? Na zitaka vizuri? Sema pesa za moto dada, ana ukimwi yule bwana.
Ya, si nakwambia mke wake anaweza magonjwa yako mengi au hata haja yake ilikuwa imefika, lakini Mungu wangu.
Sio magonjwa mengine, kafa na ukimwi dada. Sisi tulikuwa tunafanya naye vikoba huko mtaa wa pili. Dada yule alikuwa anakuja anakoa kuanzia asubuhi mpaka mchana tunavyoondoka. Mipele mwili mzima. Mtu ana hela, kwa nini asijitibie vile vipele? Ana ngwangwa.
Hivi unajua hadi nasisimka pale. Unaelewa mpaka nasisimka, eh?
Bado hapo. Wewe hapo subiri kaburi shoga yangu, maana hapa mtaani umekuja kwa pupa. Ukija sehemu uulize, yule kaathirika dada. Hivi nafikiri mimi kwa nini nimemkataa? Hujaanza kutumia dawa. Kutumia dawa si itakuwaje? Sema usiogope. Mbona naishi tu. Unakunywa dawa zako hamna hata anayekujua. Hivi uone hali yoyote, ujisikie hali yoyote, uko hoi. Shoga yangu hapo tu nenda kapime. Au hata usiende kupima, maana unao.
Wewe useme hivyo bwana, sio kweli. Mimi sina kweli.
Lazima niseme nakupenda shoga yangu, siwezi nikakuacha hivi. Wewe unao hapo tu. Sema haina shida. Unatumia dawa zako vizuri na ulivyopiskali hivyo hamna hata mtu anayekujua. Unakunywa dawa zako jioni kwenye mambo yako. Unaishi tu vizuri. Usilie doli ukubwa huo.
Bwana, Bahati.
Doli siogope bwana shoga yangu, ndio hivyo.
Unajua hadi mwili unasisimka yani
Bado hapo. Uanze kunywa midonge kila siku. Midonge ilivyokuwa mikubwa hivi.
kwani unavijua?
Mimi hata sijui, sina angalia kwenye TV.
Mungu wangu. Nini hiki jamani?
Na sasa chooni hapa ni haja kubwa. Chooni kwamba sijaelewa sasa eh? Dakika ngapi? Baby! Halo. Kuna usalama huko? Kwanza maji hamna. Sasa kama maji hamna nisaidieje? Hebu ngoja kwanza. Sasa mbona hapo uko nje? Eh?
Hamna, ndio natoka chooni.
Ah, jamani.
Nimetoka chooni, nimetoka chooni kweli.
Unajua maji yalikuwa hamna eh? Sasa nikasema ngoja nikuletee maji. Sasa chooni kwenda nani?
Kweli nimetoka chooni.
Eh? Ah, wewe bwana naye. Sasa unalofanya ni swala la familia mpenzi wangu. Kwa hiyo hebu ngoja nikuchukue twende huku tuka eh?
Hamna baby.
Usifanye hivyo bwana mpenzi wangu. Hmm? Unajua ndio ulifanya hili ni swala ambalo ni la kujenga familia. Si unajua eh? Eh? Kwa sababu hivi nikikuuliza wewe hapo umeshakunyonyesha maziwa yako umeshakunyonyesha? Sasa una maziwa mazuri kabisa kwa ajili ya kunyonyesha.
Hapana, baby, sitaki.
Eh? Kwa hiyo usiogope, ili tunajenga familia.
Baby, nikwambie kitu.
Niambie.
Kwa nini hapa tusinanili? Tusifanye siku nyingine tukapima.
Hapana bwana, wewe tupime tu leo leo ndo naomba bwana. Yaani kwa maandalizi tushafanya maandalizi yote kwa kila kitu jamani. Eh? Eh? Alafu sasa usinisukumie huko chumbani, najua nataka unisukumie chumbani huko, hapana, twende kule. Eh?
Baby.
Ah, huko chumbani hapana bwana. Hebu twende huko. Tukishapima kule sasa ndio tutaingia huko kutafuta familia. Twende bwana, twende. Twende.
Baby.
Twende mama, twende. Twende tukaanzishe familia huku jamani. Eh? Mama. Ah. Twende mama, twende, twende, twende. Twende mamangu. Eh? Unajua mimi nakupenda sana eh? Au unataka hapa nikufumbe macho hivi hapo ndo nifumbue niseme surprise? Eh?
Nimekuona umenani tu, umesimama pale. Eh?
Mimi kwa simama.
Eh?
Ndio nilikuwa natoka chuo.
Ulikuwa unatoka chooni? Alafu mbona chooni kule hakuna maji?
Yalikuwa
Ah, alikuwepo wakati mimi ndio hivi ndio nimeshtuka kuja kuchukulia kaenda kuchukulia maji unasema alikuwepo. Eh? Sasa mbona unatetemeka jamani? Mbona hili ni swala zuri? Tunaenda kuanzisha familia, tujue afya zetu. Lakini pamoja kujua afya zetu, sio kwamba tunawanyanyapaa watu ambao walikuwa na HIV na sio kwamba wanashindwa kuzaa, wanazaa lakini katika utaratibu. Lakini sisi ambao bado hatujaingia kwenye majanga kama hayo, lazima tupime. Eh? Mamangu, upendi familia yako ilikuwa bora.
nipende.
Sasa, eh? Unachoogopa nini? Eh? Hebu naomba unielewe. Ili jambo ninalofanya ni surprise ni kweli, lakini naomba ulizie. Basi kama unaogopa hivyo, mimi naomba nikupe masharti. Sawa? Sharti yangu ni hivi. Tukipima hapa, kipimo chako utachukua kutoka nacho kule. Sasa ukijikuta wewe ni mwasilika, toka nje. Ukijikuta ni mzima, toka nje. Mimi sitajua wewe umeathirika au ni mzima. Sawa? Sasa ukishakaa huko ukiona kuna umuhimu wa kuja kuniona, njoo unione. Hilo unaonaje? Mimi sitaangalia vipimo vyako kabisa. Tunakubaliana kwenye hili? Kabisa. Eh? Hebu kidogo punguza kidogo hii mkali kwanza. Hebu relax kidogo. Relax eh? Kunywa kunywa kidogo, kunywa. Kunywa mama yangu. Eh, kidogo tu relax kwa sababu naenda kufanya kitu ambacho shusha hapo. Mbona unywi? Natetemeka. Aya, shusha mamangu glass. Ehe. Sasa mamangu tunachana hapa. Ehe, namba moja. Cha kwako hichi. Sawa mama? Ehe. Tunakuja namba mbili cha kwangu. Sawa? Cha kwangu. Haya, tunakuja. Huyu ndugu yetu nafikiri unamfahamu, ni kwa ajili ya matone mawili ili tujue afya zetu. Anafunguliwa naye rasmi, makendo surprise inakamilika hiyo. Tunakuja huyu ndugu yetu namfahamu hapa ni ni kwa ajili ya kuchapa kidogo ili mambo yaende. Cha kwako hicho. Cha kwangu tumetofautisha rangi. Hichi ni cha kwangu. Sawa. Kwa hiyo tunaomba tuanze zoezi letu hili sasa mama, bila uoga, bila kujali, naomba tuanze. Sasa mbona tetemeka tena? Haya, ni mkono gani unaanza? Eh? Wa kushoto, wa kulia, wa kushoto, wa kulia. Sasa mbona ueleki? Ila mimi nakushauri anza wa kushoto kwa sababu ni wa mama.
Uwe.
Mama anaweza kupa baraka, wa mama anza wa mama, wa mama kushoto, wa kushoto wa mama. Wa kushoto. Ah. Basi kama wa kulia haina shida, baba naye anaweza kukupa baraka kwa mafanikio.
Subiri, subiri kidogo.
Nasubiri.
Kidogo, sawa?
Nasubiri.
Kwani hatuwezi tukapima siku nyingine?
Sasa siku nyingine, kwani siku nyingine na leo ni kitu gani jamani? Eh? Sasa mbona moja ikae mbili ikae? Shida nini? Maki watu wanalaumu mimi nasema na makando kando. Lakini sasa mbona mimi naona unatatilika tatilika, mara ulikaa pale sasa angalia umekaa hapa karibu tena, angalia. Hebu punguza hofu. Hivi vitu sio mtu wa kwanza wewe kupima. Kwa nini kupima katika maisha yako? Hujawahi kabisa? Eh? Hujawahi? Tena umenivalia nguo, yani nguo nzuri. Yani kabisa ni ya surprise. Nyekundu ni ya surprise, yani ua la upendo, yani gauni leo la upendo kabisa. Kwa hiyo hichi kitu ndio hicho ufurahie kabisa.
Tupime siku nyingine.
Hapana, hapana, hapana. Tunataka tuanzishe familia. Familia lazima tujue afya zetu. Eh? Haya, tuende kwenye mada yetu. Wa kushoto wa kulia? Wa kulia wa baba eh? Baba anaweza akakubariki akakupa amani. Subiri,
Subiri, subiri kidogo kidogo.
Acha uoga tafadhali. Hebu acha uoga. Jiamini. Sawa? Ili kamilike surprise yetu, jiamini. Sawa? Sisi tumekubaliana kwamba tunaenda kuweka kipimo pale. Basi haya twende. Sasa utanichoma na mimi. Kwa kweli jamani madaktari wana kazi. Hivi madaktari jamani kwa kweli ongeleni. Kwa njia hii mimi kwa kweli siwezi. Eh? Hivi wanahangaika. Labda nani kidogo madaktari wanakubembeleza kidogo, basi mpenzi wangu naomba nikuchome sindano ili tuweze kupima sasa eh? Tuweze kupima fumba macho, fumba macho, siangalie, fumba macho. Sasa unaona hapo ewa.
Kidogo kidogo. Usiniguse damu yako. Kidogo kidogo. Ewa. Hii kikaratasi hichi kidogo hichi hapa. Ifute fute hapo. Sawa.
Nachukua kipimo changu.
Sasa nani ananichoma mimi hapa?
Nichome mwenyewe.
Njoo nichome. Haya haya haya. Anaomba bwana. Hii ndugu yangu hii kazi na wenyewe. Kama kawaida yetu 1 2. Ha, dakika 15 bwana, relax. 15. Dakika bado, dakika 15. Mbona una haraka haraka na mikono? Mbona mimi nimetulia hapo, nimeweka hapo, nimefunika hata. Mimi sina shida bwana. Mimi tu naona una haraka haraka. Relax, kunywa soda hapo safi kabisa. Mbona hamna shida?
Asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu.
Unaanza tena hivi tena hivi.
Babe.
Nini nione nini? Nione nini?
Babe.
We. Haya sio makubaliano yetu. We! Ukiwa mzima nje. Mwasilika nje. Yameanza wapi tena kuangalia kipimo changu mimi?
Ndio maana nikwambia wewe una makando kando mengi. Yaani wewe una makando kando na mimi nilijua tu. Wewe lazima utakuwa una makando kando. Kwa nini unakatazia kipimo? Kwa nini unakatazia nisione?
Lazima tufate masharti tuliyokubaliana.
Hakuna cha masharti, hakuna cha nini. Funua kipimo nione.
Ah, wapi? We, ngoja nichukue kabisa. We. Hatuwezi kuvunja masharti kirahisi hivyo. Haiwezekani. Kabisa haiwezekani. Haiwezekani.
Namba nione.
Hapana.
Utanipa unipi?
Hapana.
Sasa kwa nini ukatazie?
Masharti.
Masharti gani hayo? Yaani una makando kando na mimi nilijua tu hilo. Wewe hujatulia, wewe uko nje kwako hivi. Leta nione hapa.
We. Tulikubaliana kwamba ukisoma majibu yakionekana wewe ni mzima, ongera bwana, ni mzima kweli. Ila sasa toka nje.
Sikiliza nikwambie. Mimi nilikuwa nishajua kwamba una makando kando zamani sana. Na ndio maana utakapo upime uhakikishe kama mimi kweli na mimi nimeshakufa au bado. Si ndio? Yaani wewe una makando kando na mimi nilijua hilo. Nini?
Sasa
Sasa kama sio kweli kwa nini katika kuonyesha kipimo chako?
Makubaliano yetu.
Hakuna cha makubaliano. Onyesha kipimo chako, hakuna cha makubaliano.
Ulisema tuweke masharti.
Tumesema tuingie kwenye ndoa.
Ndio.
Sasa kama tutaingia kwenye ndoa na wewe na nilio.
Masharti.
Masharti gani hayo? Yaani una makando kando na mimi nililijua tu hilo. Wewe hujatulia, wewe uko nje kwako hivi. Leta nione hapa. Hebu leta nione bwana nini?
Bwana mimi sitaki bwana, sitaki. Sitaki. Nenda nje.
Nikafanya nini?
Nenda nje.
Yaani hapa siondoki. Ukiona nimenyanyua mguu wangu, sirudi. Hata nione. Leta nione.
Mimi itakuwa ni ngumu kwa kweli. Kwenye kipimo changu ni ngumu ngumu kabisa kwa kweli, hili swala litakuwa haliwezekani.
Unanipa unipi? Unanipa unipi?
Siwezi kukupa.
Utanipa.
Wewe. Acha bwana, acha bwana wewe.
Nitakung'ata.
Bwana wewe masharti mbona unakataa masharti wewe?
Nikung'ate. Nikung'ate.
Hapana. Ah, basi. Ah, ngoja. Hicho. Haya. Ehe. Umevunja masharti kwa kutaka kujua. Haya. Niambie mama. Vipi? Na makando kando? Na makando kando?
Hauna.
Ah. Tabasamu limeanza kutoka sasa. Sasa naomba tuulizane vizuri. Naomba yani relax kwanza. Naomba tuelezane ukweli. Kilichofanya kwamba wewe mama yangu ukatae kupima ni nini? Kuwa tu mkweli. Kuwa mkweli.
Baby. Mimi hapa kipindi hicho kabla sijaanza mahusiano na wewe, kuna mtu nilikuwa naye katika mahusiano.
Ndio. Ndio. Ehe.
Sasa yule mtu kunasemekana ameathirika. Ndio maana nikawa naogopa kupima.
Ah, kwa hiyo sasa wewe mpenzi wangu, wewe ulijua kabisa huyo mtu huyo ambao ulikuwa ulishaambiwa ameathirika. Kwa hiyo ukaja kwangu uniletewe HIV, si ndio maana yake?
Hamna.
Sasa kama ulishaambiwa kabisa kule, kwa nini uliniletea mimi?
Baby.
Ehe.
Maana kulitafuta maana kulipata. Kwa hiyo nilikuwa naogopa kwenda kupima labda.
Aha. Utalipata. Kwa hiyo sasa ukasaka tulipate wote mimi na wewe, si ndio manake?
Mimi sijamaanisha hivyo.
Umenikosea sana tena sana. Yaani umenikosea. Kwa sababu wewe baada ya kujua hicho kitu ungeenda kupima. Haya, jiulize swali sasa, kumbe ni mzima. Ungeanza kuhangaika mwanaume yule, wala mwanaume yule pale, ungeyapata ya kuyapata. Kwa kumbe ni mzima, ungeenda kutafuta sasa ukimwi.
Sio hivyo baby.
Ah, umekosea bwana. Eh?
Nisamehe baby.
Mimi nishakusamehe, ndio maana tunapima hapa, sawa? Lakini siku nyingine hivyo vitu usifanye. Kwa sababu ungeendelea huko, sawa, kwenda kujua kwamba ni wewe kwamba ni mwathirika, ungeenda kupata ambacho cha kupata. Mwisho wa siku ungepata tena HIV ni kweli sasa. Umeona eh? Sasa hivyo vitu lazima ujifunze. Kipimo maalum kinachosema wewe sio mwathirika, sio watu. Kinachosema mwathirika ni kipimo ambao ni hospitali. Sijui umenielewa ninachokiongea?
Nakuelewa.
Ha, unaniahidi nini?
Yaani baby, mimi nakuambia haki ya mama tena. Yaani sasa hivi mimi nitatulia na nitakuwa na sali.
Ehe. Ah, sasa leo Mungu umemuona kwa sababu kakusaidia. Eh?
Hapa sio hivyo.
Kwa ungepima hapa tofauti na hapo ungesema Mungu kakutenga, si ndio maana yake? Eh? Eh, unacheka sasa.
Hamna bana.
Sasa hii surprise yetu tuinyanyue kwa pamoja, chukua. Haya, surprise yetu hii hapa HIV. Hii ndio surprise, ni wazima. Ehe. Sasa unajua maana ya kupima kote ni kwa ajili ya kujenga familia iliyokuwa bora.
Mimi siendi huko baby, mimi siendi.
Sasa inamaanisha nini jamani?
Siendi bana, mimi siendi huko, siendi. Baby, siendi.
Tukajenge familia.
Sitaki. Sitaki mimi familia, siendi.
Tukajenge familia.
Sitaki baby, siendi.
Twende bwana nyumba, bwana nyumba, tukajenge familia.
Bana, siendi baby, sitaki.
Familia.
Siendi huko.
Kijua tukatafute watoto na kijua wana.
Mimi natoka ndani.
Tumesahau nyumbani huko. Unakijua tukatafute watoto.